The Lord Jehovah has spoken with me.
O Senhor Jeová falou comigo.
Bwana Yehova amenena pamoja nami,
He has spoken with me.
amenena pamoja nami.
Ele falou comigo.
There are two conversations.
Há duas conversas.
Kunayo mazungumzo mawili,
There are two conversations that took place, one yesterday, one really this day and the other yesterday.
Há duas conversas que aconteceram realmente, uma neste dia, hoje e outra
kunayo mazungumzo mawili ambayo yalitendeka, moja siku hii ya leo, halafu ingine jana.
And in both conversations, there is tremendous gravity from the Lord.
ontem. E nas duas conversas há tremenda gravidade da parte do Senhor.
Na katika mazungumzo hayo yote kuna uzito mkuu kabisa kutoka kwa Bwana.
And so it's going to be very important for you to understand what the Lord is saying at this time in the history of the church.
Então vai ser muito importante para vocês entenderem o que o Senhor está dizendo neste tempo tão crítico na história da igreja.
Hivyo basi inaenda kuwa muhimu kabisa kwenu ninyi kuelewa kile ambacho Bwana anasema kwa wakati huu katika historia ya kanisa.
So in that conversation,
Então, naquela conversa,
Hivyo katika mazungumzo hayo,
the one that happened yesterday,
aquela que aconteceu ontem,
mazungumzo yaliyofanyika hapo jana,
in that conversation of Jehovah,
naquela conversa de Jeová,
katika mazungumzo hayo ya Yehova
he showed me the revival that is coming.
ele me mostrou o avivamento que está vindo.
alinionyesha uvuvio ambao unakuja.
But before then,
Mas antes disso,
Lakini kabla ya hapo,
he showed me the Lord Most High,
ele me mostrou o Senhor Altíssimo,
halafu akanionyesha Bwana aliye juu sana, Elion.
Elyon, and I saw the great eagle,
Elion, e eu vi a grande águia
Nami nikamwona tai mkubwa,
the great eagle flying very far,
tai mkubwa akipaa mbali sana kabisa,
voando muito longe,
very, very far above, beyond the universe,
muito, muito longe, além do universo,
mbali mbali kabisa kabisa, kupita anga,
beyond the created realm.
kupita ile nyanja iliyoumbwa.
além da dimensão criada.
And he was flying, gliding the way with strong wings,
E ele estava voando e planando com asas muito fortes.
Na alikuwa anapaa akielea na mabawa yenye nguvu kabisa,
and gliding, gliding, gliding.
E planando, planando.
na akielea na kuelea na kuelea.
And there was glory, clouds of glory on top of his wing
E havia nuvem de glórias no topo, em cima das suas asas, sobre as suas asas
Na kulikuwepo na mawingu ya utukufu juu ya mabawa zake
and under his wing.
e embaixo das suas asas.
na chini ya mabawa zake.
And then after that,
E então, depois disso,
Halafu baada ya hiyo,
all of a sudden,
ghafla bin vu,
repentinamente, em
in less than a second,
chini ya sekunde,
menos de um segundo, ele
he arrived.
alifika.
chegou.
He arrived, very ferocious arrival.
Ele chegou, uma chegada muito feroz.
Alifika kwa njia ya fujo sana kabisa.
He arrived like that.
Ele chegou assim.
Alifika namna hiyo kwa fujo kabisa.
He arrived like he's coming to war.
Ele chegou como se ele estivesse vindo para
Alikuja kana kwamba anakuja kwa vita.
Then he was above the two servants of the Lord.
guerrear. E então ele estava acima dos dois servos do Senhor,
Halafu alikuwa juu ya manabii wawili wa Bwana.
After that, he disappeared.
e depois disso ele desapareceu.
Baada ya hiyo akatoweka.
But he arrived like coming to war with his legs and with the claws ready.
Mas ele chegou como que vindo para a guerra, com as suas garras e a sua forma vindo.
Lakini alifika kwa fujo kabisa, kama vile anakuja kwa vita na miguu zake na makucha yake tayari.
Ferocious arrival
Uma chegada
Kufika kwa fujo kabisa
above the two prophets of Yahweh.
feroz, com ferocidade, sobre os dois profetas de Yahweh.
juu ya manabii wawili wa Yahweh.
Then he disappeared. He glided away, disappeared.
Então ele desapareceu, ele planou para longe,
Halafu akapotea, akaelea, akaenda.
After that, then he showed me revival.
desapareceu.
The churches had opened.
Então, depois disso, ele me mostrou o avivamento, as nossas
Our churches had opened.
Baada ya hiyo akanionyesha uvuvio, makanisa zetu zilikuwa zimefunguka.
igrejas tinham abrido.
It's amazing. He showed me the churches.
É impressionante, ele me mostrou as igrejas, eu vi as pessoas, ele me mostrou os
I saw people. I saw the bishops with microphones. They were now preaching to the churches.
Yashangaza kabisa, alinionyesha watu, alinionyesha maaskofu wakiwa na vipaza sauti, sasa walikuwa wanahubiri kwenye makanisa
bispos agora com microfone pregando nas igrejas.
But there was a lot of revival.
zao. Lakini kulikuwepo na uvuvio mkubwa kabisa.
Mas havia muito avivamento.
People were celebrating. They were celebrating.
As pessoas estavam celebrando.
Watu walikuwa wanasherehekea, walikuwa wanasherehekea.
And a cripple got up and walked.
E um aleijado levantou e andou.
Na kiwete akasimama na kutembea.
And when a cripple got up and walked,
E quando um aleijado levantou e andou,
Na wakati kiwete aliposimama na kutembea,
there was a lot of celebration. People were celebrating.
houve muita celebração.
They were dancing and the cripple is walking.
As pessoas estavam celebrando, eles estavam dançando e o aleijado estava andando.
kulikuwepo na sherehe nyingi kabisa, watu walikuwa wanasherehekea na kucheza densi, kiwete alikuwa anatembea.
And then after that,
E então, depois disso,
Halafu baada ya hiyo,
and the way he did the churches, the way he presented the churches, our churches,
da forma como ele apresentou as nossas igrejas,
na jinsi ambavyo aliziwasilisha makanisa zetu,
the churches of the Lord.
as igrejas do Senhor,
makanisa za Bwana,
You can tell these are his own because he is involved in their opening.
você pode dizer que essas são dele, porque ele estava envolvido na abertura das igrejas, ele me mostrou
He's showing me that, look, they are opening now and so forth. He's involved himself.
unaweza kutambua ya kwamba hizi ni makanisa zake yeye mwenyewe, anahusika kabisa kabisa.
os grupos que estavam abrindo agora, e ele estava envolvido pessoalmente com a abertura da igreja.
Anasema ya kwamba wamefungua, hivyo basi
He's involved in their opening, please.
Ele está envolvido lá, abrindo a
anahusika katika ufunguzi wao,
And then showing me.
igreja, e então me mostrando.
halafu na kunionyesha.
So he paraded them in a straight line.
Hivyo basi alizipanga katika foleni ya
Então, ele os colocou alinhados em
So I could
mstari.
uma linha reta.
see each bishop, each pastor, as they were preaching, the way he put it as though they were next door to each other.
Então, eu podia ver cada bispo, cada pastor, da forma como eles estavam pregando, da forma como ele me mostrou, um ao lado do outro.
Hivyo niliweza kuona kila mchungaji, kila askofu walipokuwa wanahubiri, kama vile alivyoiweka ilikuwa kana kwamba walikuwa lango kwa lango.
And so then,
E então,
Hivyo basi sasa
At that time,
Naquele tempo,
Kwa wakati huo
then a cripple walked. So there was that serious revival.
então um aleijado andou, então houve um sério avivamento.
There was a serious revival flames. People were celebrating, shouting, crying, and laughing, and singing and worshiping and dancing before the Lord.
Sérias chamas de avivamento, as pessoas estavam celebrando e gritando, e chorando e rindo e cantando e adorando e dançando diante do Senhor.
hivyo basi kiwete akatembea. Hivyo kulikuwepo na sherehe kubwa kabisa, watu wakicheza densi na kusherehekea na kucheza na kufurahia kabisa na kumwabudu Bwana.
And then, as that was happening,
E então, enquanto isso estava acontecendo,
Halafu wakati hiyo ilikuwa inatendeka,
then again news came that two lunatics have been healed.
então novamente uma notícia veio que dois lunáticos tinham sido
halafu tena habari zikaja ya kwamba wenda wazimu wawili wameponywa.
So they were happening at the same time, and so many miracles were happening at the same time.
curados. Então estavam acontecendo ao mesmo tempo.
Hivyo basi miujiza mingi kabisa zilikuwa zinatendeka kwa wakati mmoja.
Tantos milagres estavam acontecendo ao mesmo tempo.
Very tremendous, and a lot of revival.
Muito tremendo, muito avivamento, e
It blew up out of control.
Ya ajabu kabisa, uvuvio mkubwa kabisa ulilipuka kabisa ya kutositirika.
começou a crescer fora de controle.
And so then I woke up
Hivyo basi sasa nikaamka,
Então eu acordei e vim ao
and came live on air yesterday
nami nikaja moja kwa moja hewani hapo jana,
vivo no ar ontem
and told you that the Lord has now shown me the churches open, our churches open.
e disse para vocês que o Senhor agora me mostrou as nossas igrejas
He is his own churches, his house open.
na nikawaambia ya kwamba Bwana amenionyesha nyumba yake mwenyewe ikiwa imefunguliwa, makanisa zake mwenyewe.
abertas, a sua própria igreja, a sua casa agora aberta.
You can see he is directly involved
Você pode ver que ele está diretamente envolvido
Unaweza kuona ya kwamba yeye mwenyewe anahusika moja kwa moja
in the opening of his own house of worship.
na abertura da sua própria casa de adoração.
katika ufunguzi wa nyumba yake mwenyewe ya kuabudu.
Then you know that we are now on the right track.
Hivyo basi mwajua sasa tuko katika njia iliyo bora.
Então, nós sabemos agora que nós estamos no caminho certo.
What a mighty, mighty time
Que tempo tão poderoso
Ni wakati mkuu mkuu namna gani
in the history of the church.
na história da igreja.
katika historia ya kanisa.